Ni wazi kwamba tatizo la kubadilika kwa rangi ya meno limekuwa doa kwa wengi humu nchini, hususan wale wanaotoka katika maeneo ya Bonde la Ufa, hasa mjini Nakuru. Na si ajabu utakapowaona wengi wakijaribu kutumia kila mbinu kujaribu kubadili hali hii ambayo huwafanya wengi kuaibika kutokana na ile dhana kwamba tatizo hili hutokana na ile hali ya kutojali vinywa vyao.
You know how you let it your nini?
Kulingana na daktari wa meno katika hospitali ya Kenyatta, Anthony Njiru, tatizo la kubadilika kwa rangi ya meno linaweza kutokana na sababu kadha wa kadha, mfano matumizi ya maji yenye madini ya fluoride, kutosugua vyema meno yako, matumizi ya vinywaji kama vile kahawa na chai, uraibu wa bidhaa za tumbaku au hata kurithi kutoka kwa familia.
Wakati nilianza kupata shida ya meno wakati nilikuwa shuleni, sababu maji ya huko ni kama chumvi.
Kulingana na yale maji umekunywa, ile chumvi ilikuwa ndani ile nini, ikiwa ilikuwa nyingi zaidi, meno yanaharibika zaidi, yanaanza kuwa kama yako na mashimo shimo kidogo ndani yake. Hayo itahitaji either kufanyiwa fillings, ile inatolewa ile ngozi ya juu, inabandikwa ngozi mpya yenye rangi ile itakupendeza.
Tofauti iliyopo ni kwamba mabadiliko ya rangi yanayotokana na maji yenye madini mengi ya fluoride huonekana kwa upande wa ndani ya meno, huku yale yanayoletwa na vinywaji mfano chai na kahawa yakiwa upande wa juu wa meno.
Yana maumivu hayo meno ama huwa ni sawa tu?
Inategemea saa ingine, kwa sababu ile ngozi ya juu ikiondoka inaweza kuanza kusikia baridi baridi ukinywa kitu ama kitu moto ama kitu baridi, lakini kwa kawaida haikuangi na shida. Inakuanga kwanza ngumu zaidi. Unaona wale watu wako na hiyo shida hata washikwi na ile ugonjwa ya meno ya kawaida, ile meno kuoza na kitu kama hiyo, kwa sababu hiyo kemikali inafanya ile meno inakuwa ngumu kabisa. Find on the teeth.
Kando na mabadiliko hayo, kuna mabadiliko mengine ambayo sana sana huonekana kwa upande wa ndani ya meno na ambayo huwa yenye rangi nyeusi. Haya wauguzi wanasema kwamba husababishwa na jinsi unavyotunza au kusugua meno yako.
Watu wanatumia mswaki mzee kabisa, ule hauna kuosha, huwezi kuosha meno kwa hakika vizuri. Kwa hivyo unaona chakula zinakaukia hapo. Kwa hivyo itabidi mtu akuja hospitali, tuna mashini iko hapo maalum ya kutoa uchafu, kwa sababu unakaa kama mawe.
Mabadiliko ya rangi ambayo mtoto huzaliwa nayo huwa na athari gani?
Hiyo ni shida ingine tofauti kuliko ya hii ya maji na ile ya kutosafisha meno vizuri.
Kwa hivyo hii ya kuzaliwa nayo inaweza rekebika pia?
Inakuanga mbaya zaidi kwa sababu meno inayeyuka kabisa mpaka inaisha. Ya, inafika kwenye gums za meno.
Na je, madini ya fluoride yana athari nyingine mwilini?
Meno tu ndio inaoneshana, lakini kemikali inaingia mpaka kwa mifupa. Mifupa inakuwa ngumu kabisa kiasi, ukijaribu kunini inavunjika rahisi. Unaelewa? Hata zinaingia kwa viungo zingine za mwili.
Ili kujikinga na athari zinazotokana na madini ya fluoride, unahimizwa kuyatia maji yako dawa, hasa yale yanayotoka kwenye visima, ili kuondoa kabisa madini hayo. Lakini iwapo umeathirika, usitie shaka, kwani kuna njia nyingi ambazo zimevumbuliwa na zenye uwezo wa kuleta tabasamu usoni mwako.
Iko vitu zinaitwa crowns. Ile meno inapunguzwa kidogo, alafu inawekwa kama kofia mpya, ya? Ya, na hiyo inadumu, lakini iko bei ghali. Hiyo filling ama inaitwa masking itadumu kiasi, alafu itaanza tena kubadilika rangi baadaye. Lakini kama meno yako iko smooth, haina nini, haina mashimo shimo, iko kitu inaitwa bleaching, iko kemikali tunatumia inatoa ile rangi ndani ya meno.
Urembo ni gharama, na ukitaka cha mvunguni sharti uiname, kwani kwa wewe kubadili kinywa chako kiwe ni cha kung'aa, basi huna budi ila kujihami na takriban shilingi 20,000 au zaidi. Zubeida Kananu, KTN, makala ya afya yako.